Na huo ni uvuvio wa Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba wakati ambapo Yesu alipowachagua wanafunzi 12 akiwemo Yohana, hapa tunaona alikuwa anawaelezea habari ya makanisa fulani ambayo yalikuwa ni makanisa 7. Na Biblia inasema kwamba hapa nataka nikwambie, Yesu alikuwa anamtuma Yohana kwa hayo makanisa 7 kwamba wawe na moto wa Yesu usizimike ndani yao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapa sisi tunaweza kukua wamoja wa yale makanisa ambayo Yesu alimtuma Yohana
Na hiyo nuru ambayo iko ndani yao isiweze kuzimika, iwake daima, imulike daima. Popote unapoenda hiyo nuru inamulika.
Na hiyo tayari nimeshaona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ama wewe hujaona? Kama hujaona, nunua macho ya kiroho. Haleluya. Yohana anatumwa kwa makanisa 7, nendeni ukatangaze habari hizi. Ijapokuwa kuna vitu vinaendelea, lakini nataka uambie, wakielewa sauti yangu, uambie hivi, hii moto na hii nuru isiweze kuzimika, iendelee na kuendelea. Baada ya kuendelea, kuna vitu vitaonekana. Haleluya. Hata hapa najua kuna vitu vitaonekana, maana Yohana anatumwa. Ijapokuwa Yohana alikuwa mmoja wa wale wanafunzi 12, hata kama wale wengine waliuawa kwa sababu ya neno la Mungu. Biblia inasema kwamba hata Yohana alikuwa kwenye neno la Mungu, lakini kuna mahali ambapo aliwekwa, kuna mahali ambapo alifinyiliwa. Pamoja na kufinyiliwa pale, yeye aliangaza nuru pale. Ninapotembea nilisikia asubuhi hapa, kuweni mwangalifu na rafiki yako. Jana mimi nilikuwa kama mwandasimu, sijui nani aliniona, lakini ameniona. Haleluya. Kuna mahali nilikuwa ninatoka kwenye kikao, tukakutana na mtu mmoja kwa junction hiyo ya kwenda Nyamararangere na kwenda, kuna barabara inaenda Nyamararangere hivi inapita kwenda Nyawitanjiria, nyingine inakuja hapa. Nikashushwa hapo na pikipiki, na yule mwingine akaja akashushwa akiwa na pombe. Aliposhuka pale tukaanza kutembea na yeye, akaniambia, "Pastor, unatoka wapi?" Natoka kwenye kikao. Sawa, tukaendelea, tukaenda na yeye. Wenye walituona walituona tukitembea akiwa na pombe. Nikamhubiria kutoka pale. Tulipofika mahali hapo ambapo kuna kanjia fulani kanaenda kwa huyo ambaye yuko na shule pale kwao hivi. Tulipofika hapo nikawa nimemaliza mambo yote. Mtu mwingine akaja na pikipiki, yule akamsimamisha. Nikamwambia, wewe unamsimamisha, sijamaliza, simama nyote. Wakasimama wote. Nikamwambia sasa Mungu nampokea hapa. Nikamwambia hapa sasa hii pombe nimeikamata. Haleluya. Akapiga magoti chini, nikampelekea sala ya toba. Nikachukua lile lipombe nikaliombea, nikamwambia utakunywa Bwana, utakapokunywa hautaenda kwa pombe tena, mjue Kristo ni Yesu. Yohana alifinyiliwa katika kisiwa kimoja cha Patmo, mahali ambapo hakukuweko na kanisa, lakini Biblia inasema aliendelea kuchochea habari ya Yesu, akaendelea kumuita Bwana, akaendelea kutangaza uwepo wa Bwana. Haki Mungu akaonekana. Hata siku ya leo unaweza kuchochea, hata kama uko kwenye mahali pa finyu, hata kama uko ndani ya shimo, wewe usiangalie hiyo shimo, chochea nuru ya Bwana na Mungu ataonekana. Kwani Yohana alikuwa na nini? Alikuwa na utajiri gani ambao ulikushinda wewe? Hakuwa na chochote, bali alikuwa na Mungu. Wakati Biblia inasema yeye ndiye alikuwa kijana katika wale watu wanafunzi 12 waliochaguliwa, yeye ndiye alikuwa kijana, lakini Mungu akiwa na kusudi ya kwamba lazima neno langu litatimia, hata kama wewe ni kijana, hata kama wewe haukusoma, lazima litatimia. Akafungiwa pale, akawekwa pale, sijui aliwekwa namna gani, pengine aliwekwa hivi, pengine aliwekwa hivi, siwezi nikaelewa, Hey, haleluya.
Sauti ya Mungu inaweza ikaja hata mahali ambapo amekutesa na kukuweka. Sauti ya Bwana itakufikia hata ukiwa umelala. Sauti ya Bwana itakufikia hata ukiwa nyumbani kwako. Sauti ya Bwana itakufikia hata ukiwa kwenye choo.
Unaweza wekwa mahali, lakini nataka nikwambie
Sauti ya Mungu itakuja kwenye hicho kifungo walichokiweka, mahali ambapo umewekwa na shetani, mahali ambapo umefinyiliwa, huyo Mungu ataleta sauti yake mahali hapo na kukutoa hapo na kukuongelesha hapo na kukusaidia hapo. Wawe na uangalifu sana na waanze kutumika, waanze kuangaza, nuru yao iangaze. Ambia Wakristo wasichoke, waendelee kusonga mbele. Waambia watumishi wa Mungu wasichoke, waendelee kuchochea neno la Bwana, na hayo mashetani yataanguka chini. Wewe unaogopa nini? Mahali ambapo waliona hakuna kanisa, wakakuweka mahali hautaomba, wakakuweka mbali na mchungaji, wakakuweka mbali na mama kanisa, wakakuweka mbali na mzee, wakakuweka mbali na mama mchungaji, wakafikiria hautawezekana, wakafikiria hautapona. Sauti ya Bwana itakuja na wewe utatoka mahali hapo. Kwani mahali ambapo hakuna mama mchungaji, sauti ya Bwana haiwezi ikafika. Ataituma basi itakuja kwako. Haleluya.
Haleluya. Ndio maana nikasikia uombe wakati ambapo ni wakati wa kuomba.
Tafuteni kitu kwa wakati ambacho ni cha hiyo kitu.
Amen.
Mtumishi akasema usianze kuomba mvua wakati ambapo ni kiangazi kikubwa. Lazima uombe wakati wa masika, wakati ambapo una shida, wakati ambapo umelala kitandani hauwezi, wewe hauwezi hata ukaomba. Wewe unasema niitie mchungaji, nipeleke kwenye kanisa. Pa Yohana alisema hata kama niko hapa nitaomba, na neno la Mungu likashuka ndani yake.
Kuna mtu anaweza kusema Pastor Tahani.